Ndani ujumbe wetu uwe tuchape kazi kwa moyo mmoja na uadilifu, ndio dira ya maendeleo. Asema wasanii wa ngoma ya Kibati, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumejawa na furaha kubwa tena isiyo na mfano. Kwanza kukuona katibu wetu mkuu kwenye wetu mkutano, maana kwa utendaji wako kazi baba ni wa kupiga JKU kwa pamoja baba tunakuunga mkono. Asema wasanii wa JKU na JKU kwa pamoja kwa utendaji wako kazi baba tunakuunga mkono, basi zidisha yako juhudi, maana wakati umeshapitwa wa kutishwa na maneno yetu. Asema vikao sawa na nyota bongangani nayo ng'ara. Asema Mheshimiwa Katibu Mkuu, vikao sawa na nyota angani inayong'ara. Sie tumefurahika sana leo kuona wakuu wetu wa idara, maana kujadili mpango kazi vo jeshi la JKU baba lizidi kuwa imara. Asema kujadili mpango kazi jeshi la JKU lizidi kuwa imara, basi zidishe yenu juhudi, kwa huu ni uamuzi wa busara bosi yetu. Asema sasa nitakuwa mnyimi wa fadhila kama sijazitoa pongezi. Asema nitakuwa mnyimi wa fadhila hapo katibu mkuu mwana wa Makame Haji kama sijazitoa pongezi. Mepongezi napatia pande kanali daima kwa utendaji wake wa kazi. Pia tunapongeza hapo azidi kuchapa kazi, maana JKU kwa hakika tunajisifia tumepata kiongozi mpole mpenda watu asiye na ubaguzi. Asema mpole mpenda watu asiye na ubaguzi, sisi tunajua atakapokuja hapo atatupatia pongezi bosi yetu.
Nikukaribishe tu uje utufungulie kikao chetu hiki, halafu sisi sasa tuendelee na taratibu zetu. Karibu Mheshimiwa Katibu.
Nimpongeze mkuu wa JKU kwa kufanikisha mkutano huu kufanyika kama maelezo yalivyoelezwa awali kwa mujibu wa sheria yetu, lakini na kanuni zetu tulizokuwa nazo. Maana ninaamini angesema usiwepo, basi pengine hata taarifa nisingejua kama kulitakiwa kufanyika mkutano mkuu na upo kikatiba. Niwapongeze pia wale wote mlionipokea kwa heshima zote, kwa nyanja zote. Hakika JKU ni jambo inajipangia mara kwa mara tathmini ya mwaka uliopita na mpango wa mwaka ujao. Uzoefu wangu unaonyesha mara nyingi mikutano kama hii huzaa mabadiliko mengi kwa lengo la kuyapanga upya kwenda kwenye muhula mpya wa utendaji na uzalishaji uliotukuka. Ndugu maofisa na wapiganaji, nisichukue muda mwingi nikawachosha, maana najua hapa kuna changamoto endelevu, na mimi ni ubariki na kiamini mwakani tutakutana pindi Mwenyezi Mungu akijalia, akituweka hai kuona maadhimisho ya mkutano huu yamefika na hatua ya kuvuka lengo. Kwa mnasaba huo, leo tarehe Jumatatu tarehe 19 2023, mkutano huu wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU nimeufungua rasmi.
Shukrani za pekee simfikie popote alipo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwanza kwa kuniamini kuwa mkuu wa JKU, pili kutuamini wana JKU kwa ujumla wetu kuwa tunaweza kuisaidia au kuijenga nchi hii kwa uzalendo uliotukuka. Aidha, nawashukuru wajumbe wote wa mkutano huu pamoja na wana JKU ambao hawapo hapa kwa ujumla wenu kwa michango na ushauri mnaotoa katika maeneo mbalimbali ndani ya idara, kambi, vituo kwa lengo la kufanikisha mipango ya jeshi letu.
Kupitia michango yenu na maoni yenu, afisi yangu imeendelea kupunguza au kuyaondosha baadhi ya changamoto mbalimbali zinazoibuliwa na nyinyi binafsi na hata washauri ambao wapo nje ya JKU. Baada ya shukrani hizo, sasa nachukua nafasi hii adhimu kueleza kwa ufupi sana utekelezaji wa majukumu yetu kwa mwaka 22-23 kwa mwelekeo ambao kwa mwaka tunaoingia sasa hivi kesho kutwa 23-24, ili nanyi tuwe pamoja kama wana JKU, watendaji muhimu katika jeshi, ili twende njia moja. Ndugu maafisa na wapiganaji, kama nilivyoeleza siku ya kwanza ya ufunguzi wa mkutano huu, mkutano huu ni kutekeleza matakwa ya sheria ya JKU ya mwaka 2003 kifungu cha 7 kwenye mabano 1 na kifungu namba 9 cha kanuni ya JKU ya mwaka 2010. Ninawasihi na kuwataka mjue malengo mtakayopewa kwenye orodha hiyo kwenye mpango wa JKU kwa mwaka 23-24. Kila mmoja wetu ajue utekelezaji wa mpango kazi huo ni sisi masio ndo wasimamizi. Masio ndo wasimamizi, mkiongozwa na mimi. Hiyo mipango tutakayojipangia, secretariat itatuandalia na mtaletewa kwa maandishi. Wasimamizi ni sisi. Kuna ahadi hapa katika zungumzo nimeziahidi. Basi ndio maana ninasema usisubiri. Usiseme tu mimi mpango kazi wa mwaka jana. Sasa nani autekeleze? Wewe ndio ufuatilie. Sawa jamani? Tusiseme tu hapa mpango kazi nishasema, alafu unakaa. Tukumbushane, lete. Sawa ndugu zangu? Nataka kufuga kuku, nataka kuongeza 50, nishasema hapa. Lete mpango kazi wako basi. Kikubwa tu value for money. Tusifanye exaggeration. Imani yangu kwetu, kila mmoja wetu atasimama vyema kwa kunukuu taarifa yake mwenyewe aliyoitoa hapo au ahadi zenu mlizozitoa, sawa, pamoja na kukopi kwenye taarifa za wengine ambazo walizitoa hapa. Tusiogope kuiga, iga mazuri, sawa? Tuige wenzetu kwenye mipango hii, iga, mfuate mwenzako jamani. Naamini mwakani kwenye kikao kama hiki, Mwenyezi Mungu akitufikisha salama, tutakuwa tumefikia malengo yetu yote tuliyojipangia inshallah. Nendeni mkasimamie nidhamu kwa askari wetu, uwajibikaji, bila kusahau hotuba aliyoitoa Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum. Kwa hiyo napenda nitamke mkutano huu wa mwaka 22-23 nimeufunga rasmi leo tarehe 22 Juni 2023 hadi tutapokutana tena. Asanteni sana kwa kunisikiliza.